Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Leo tarehe 9 mwezi wa 11 2024 katika parokia Moyo Safi Bikira Maria Unga Limited, zaidi ya parokia 11 dekania Jiji Mashariki walikutana katika adhimisho la ibada misa takatifu ya siku ya mwanakwaya dekania, ambapo iliongozwa na Baba Askofu Msaidizi Baltazar Lyimo, ambapo alitaka wanakwaya kutumia karama zao vizuri kwa kuinjilisha na kuhabarisha waumini na watu wengine habari nzuri za Kristo Yesu.
Kipaji pia kama majivuno. Majivuno ni kitu kizuri.
Hapana.
Haya, majivuno pia sio kitu kizuri, kwamba basi ni mimi tu, ni mimi tu, hakuna mwingine. Jamani, Mungu amekupa vipaji na karama. Na nini ujivunia kusema na vitu tafadhali? Ni kufurahi kwamba basi Mungu amenipa.
Sambamba na hayo, baadhi ya wanakwaya walikuwa na haya ya kusema.
Waimbaji wanakuwa tu tunawahi mazoezi. Pili, wanakuwa wale ambao ni hawaji mazoezi wajitahidi kuja. Ya tatu ni kuwahimiza sana waumini wajiunge na kwaya.
Swala la kumwimbia Mungu ni swala kubwa na ni swala ambalo unatakiwa utenge muda wako kumwimbia Mungu. Lakini kwa upande mwingine unakuta kuna waumini wanatamani sana kumwimbia Mungu lakini wanakosa nafasi au hawana muda. Ila tunawaomba kwa kutusaidia zaidi, hasa sisi wanakwaya, waumini wapate muda wa kujitoa kuwa wadhamini, watusaidie hata katika kuinjilisha, maana hata wakitoa pesa yao sisi tukienda kuinjilisha yani wanachangia pia katika uimbaji. Maana hata hivyo tunashauriwa huo muda ambao tunamwimbia Mungu tunaacha mambo mengi huko mtaani, tunatengwa na mambo ambayo hayastahili huko mtaani. Wakati unakuja kanisani kumwimbia Mungu kuna kitu ambacho unaepuka, na hapo hapo maandiko yanasema tusipomwimbia sisi Mungu ataamua mawe yaimbe. Sasa kwa sababu tumepewa kuimba na tumepewa kinywa, tunatakiwa tumwimbie Mungu kwa hali na mali.
Wanaume wenzangu kuhusu ushiriki wa mazoezi, matukio mbalimbali, kwanza kikubwa ni changamoto ya maisha. Kama ilivyo hali ya maisha sasa hivi ni ngumu, ajira ni ngumu, wanaume ndio wapambanaji. Wanaume ndio wanayepambana kuhakikisha familia inapata riziki, watoto wanasoma na maisha mengine yanaendelea. Kwa wakati mwingine majukumu yanatubana, wanaume tunashindwa kuhudhuria kwa asilimia kubwa au kwa asilimia 100 kwenye mazoezi na matukio ya
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kama Ze-Digital.